Fedha zetu. Kuna watu wanasema tumshukuru Tulia Ackson kwa kutujengea barabara. Tulia anarekebisha miundombinu iliyoharibika na kaongeza kilomita chache tu. Utawala wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo 2010 2015 tuliweza kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 95 za jimbo la Mbeya mjini. Tulijenga madaraja 11 ndani ya jimbo la Mbeya mjini yakiunganisha halmashauri yetu. Tulijenga zahanati 6 ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Tulikarabati mashule ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Tuliwaonyesha njia. Leo wanasema CCM imeleta maendeleo. Naomba niwaulize tu Watanzania wa Mwakibete, toka uhuru wa nchi CCM tukiacha miaka ya kupata uhuru, tuanzie ilipoanzia CCM mpaka leo ina miaka 46. Tuchukue miaka 46. Hapa kuna mtu wa miaka 46. Tutachukua miaka 10, kwa maana tutamchukua mtoto wa miaka 10. Tutawalinganisha mtoto aliyefanya maendeleo ndani ya miaka 10 na aliyefanya maendeleo ndani ya miaka 46, anayetakiwa kupongezwa ni nani? Leo CCM wanaikosoa Chadema kwa miaka 10 iliyoonyesha njia, walialia kwa wao wamekaa madarakani ndani ya miaka 46. Kulikuwa kuna barabara za vumbi, tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tuna matope, lakini tumeonyesha njia kwa kutengeneza kilomita kadhaa za lami. Leo wanajifananisha mtoto wa miaka 10 madarakani na mtoto wa miaka 46. Huo ni upumbavu na ujinga. Ndugu zangu, kuna watu wanaotuona wanasiasa tukisimama kwenye majukwaa yao wanatuona hatuna kazi ya kufanya. Siasa ni maisha yetu. Siasa ni maisha ya Tanzania. Siasa ni afya. Siasa ni maji safi na salama. Siasa ni kilimo. Siasa ni miundombinu. Siasa ni mali ya asili ya nchi hii. Leo waziri wa afya anatokana na chama gani? Watanzania, waziri wa afya anatokana na chama gani? Waziri wa afya anatokana na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha siasa. Unasemaje wewe siasa ina wenyewe? Siasa ni maisha yako. Waziri wa kilimo anatokana na chama cha siasa. Tunakosa mbolea kwa wakati kwa sababu tumewaweka wanasiasa wasiokuwa na uwezo. Wewe umekaa unasema siasa hazina mwenyewe. Siasa ni maisha yako. Siasa ni afya bora. Ili upate afya nzuri inatokana na siasa. Twendeni tukachagua viongozi wenye uweredi. Twendeni tukachagua viongozi wanaoweza kutuongoza vyema. Tusiwachague wababaishaji. Tunaikataa siasa, ndio maana wanakuja watu wasio na uwezo, tunawapa kura waenda kuongoza na hawawezi kusimamia. Wakati wenye uwezo na elimu hizo mmekaa mapembeni. Hebu jiungeni na vyama vya siasa, hususan vyama vya ukombozi wa taifa hili, ili twende tukakomboe vitu vilivyomo ndani ya nchi yetu. Leo tunamwona mwanasheria nguli kabisa anapambana kutetea rasilimali za taifa hili, lakini tunamwona kama hafai, tunamwona kama jeuri, tunamwona kama nini, lakini kumbe ndio siasa. Tumewaweka viongozi ambao hawawezi kutuongoza na kusimamia. Twendeni tukasimamie rasilimali za taifa hili, twendeni tukazilinde. Chagueni viongozi wazuri, chagueni viongozi watakaotusimamia, sio wababaishaji wa kina Mwampiki. Tena Mwampiki niwaambie kununuliwa. Mwampiki alijipeleka Chama cha Mapinduzi. Mwampiki anawaandikia message waliohama, mmeniacha mwenzenu huku nitakuwa naongea na nani? Alijipeleka. Wakamdanganya tumekuingizia milioni 30 kwenye akaunti. Anaenda benki kutoa, anakutana na milioni 3. Anaanza kuongea na meneja wa benki, na milioni 3 nilikuwa na milioni 30, anamuuliza ulikuwa unafanya biashara gani? Jibu hana, anabaki anakimbia benki, anaondoka na anaugua presha. Ndugu zangu, tunahitaji kuilinda heshima, sio muonekano. Tulibaki madarakani na heshima, tunazilinda heshima.
Zetu wao walitafuta muonekano, miaka 5 si mingi imekwisha. Mwampiki tunapiga jalamba, hautaipata tena hii kata.
Mengi ya kwangu ni machache yanayoniumiza sana sana. Bila shaka wakina mama wote tutakuwa tumeumizwa kama mimi ambavyo nimeumizwa. Kwanza kabisa, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuumiza sana. Nikiongea tu kwa uchache, nikianza na wazazi. Wakina mama sisi ni wazazi. Sisi ni wazazi, lakini hospitali yetu ya mkoa Mbeya pale, hospitali yetu ya mkoa, wazazi wanalazwa watatu katika kitanda kimoja cha futi 2 na watoto wao. Mimi ni shahidi. Alafu tunasema eti mama anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi kwa kuuza bandari ambayo inaleta fedha kwa Watanzania, ikarudi kutuletea maendeleo, ikatutengenezea barabara, ikaongeza vitanda mahospitalini, akaacha kubinafsisha umeme ambao mpaka sasa hivi tunatumia jenereta wakati umeme unarudi, ila akabinafsisha kitu ambacho kinaweza kikakuletea fedha za maendeleo. Tunasema mama anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi katika uozo, sio katika maendeleo. Kama umechoka unahitaji mabadiliko, karibu Chadema tulisukume gurudumu. Kitu kingine kilichoniumiza, wakina mama tulikuwa tunapata afueni kutokana na afya ya watoto wetu. Mtoto akiumwa tunajua na mama anaumwa pia. Lakini sisi wakina mama tunaathirika kwa sababu mama anayeupiga mwingi amefuta afya toto kwa watoto wetu. Tulikuwa tukienda kukata bima za afya kwa shilingi 50,000, mtoto anatibiwa mwaka mzima, kwa sababu afya za watoto tunajua kila wakati mtoto unakuta anaumwa, leo mafua, kesho nini, kila unapoenda hospitali ni fedha. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inaleta afueni kwa Watanzania. Lakini tangu wamechukua hicho kijiti, afya toto imefutwa. Ukienda hospitalini, pita dirishani, ukitoka dirishani kama daktari, vyote vinahitaji fedha, nenda kalipe dawa, kafanye nini, inatuumiza. Ukiona umechoka unahitaji mabadiliko ya kweli, njoo tulisukume gurudumu, tukitoe Chama cha Mapinduzi madarakani. Kitu kingine kinachoniumiza zaidi, tunarudi kwenye kata zetu. Mimi ni mkazi wa kata ya Mwakibete. Sasa hivi wamekuja na mfumo mpya, taka. Hapa kwenye takataka hapa, saa 11 asubuhi, saa 11:30 wamechelewa, mabalozi wako milangoni wamekuja kuchukua fedha za takataka. Alafu wanapogonga mlango ni kama unadaiwa miaka 10, au unaweza kuhisi jambazi yuko mlangoni kwako. Wanapiga milango, ukiuliza sababu nini, anakuambia tumekuja kukusanya fedha za taka. Alafu mmekuja na mfumo mpya mabalozi, mkija kuchukua fedha za taka kwa wananchi hamji na TFDA mashine, mnakuja na daftari na peni. Mkishaandika, mkichukua fedha zetu za taka hizo shilingi 2,000, mnasema risiti itakuja baadaye. Mtakuja mwezi mwingine kuchukua fedha, risiti yangu ya mwezi uliopita sikupewa. Huo ni wizi. Mabalozi na wenye viti wenu wa mitaa ndio mnaoongoza kwa hilo sekeseke. Tunakumbuka kipindi ambacho Chadema ilikuwa madarakani, tulikuwa hatuna huo mfumo. Tulikuwa tunawekewa maguba sehemu za wazi, mtu unatoka na takataka zako nyumbani unaenda kutupa sehemu husika, linakuja gari linabeba takataka kutoka kule kupeleka zinakostahili kuwepo. Saa hizi tunaambiwa eti kaa na takataka zako nyumbani, subiri siku maalum ambayo gari itapita, utatangaziwa, na unaweza usitangaziwe na tangazo usilisikie. Bado kutoka shilingi 1,000 ya taka za awali ambao pia watu tulikuwa tunaona takataka zinatoka, mkapandisha kiwango kwa madai ya kwamba tumeleta mzabuni mpya, na huyo mzabuni ameongeza kiwango cha gharama kwa sababu anatuma vijana, ataajiri vijana kupita majumbani kuchukua takataka zetu kuzipeleka sehemu inayostahili. Lakini tangu kiwango kimepanda, sijawahi kuona kijana amepita nyumbani kwangu kwamba eti nimekuja kuchukua takataka hata siku moja. Kama kuna wewe ambaye takataka kuna kijana aliwahi kuja kwako kuchukua, utakuwa kinyume na mimi. Sijawahi kumuona. Tangu kiwango cha gharama kutoka shilingi 1,000 kuja 2,000 kimepanda, hatujawahi kuona mzabuni ametuma vijana, kitu ambacho tunaambiwa mzabuni ameleta vijana, Stahili, kitu ambacho sio kweli. Tukitaka mabadiliko ya kweli, tukichoka kuumizwa, wakina mama sisi ndio tunaoumia sana, basi tuje Chadema.